Mimi sijafunga maisha yangu yote, Mungu anisamee, ina lillahi na rajuni.
Sawa kabisa. Lakini umevaa kanga.
Maisha yangu sinaheshimu dini yangu bila kupondewa.
Ah,
Labda nikwambie, hata mimi unaona wengi wananipondea, hamna wanaonikubali. Wanaonikubali ni wachache sana, na watu wa hali ya chini. Wenzetu wote wanakubalika na watu wa hali ya juu, lakini unaona ndio tunazidi kuwepo duniani. Kwa hiyo hakuna chochote mtu anaweza kukubali duniani, hata kiwe kizuri, sawa. Na usipokuwa kubaliwa ndio binadamu, ukikubaliwa sio binadamu. Watu wakikudisi sana ndio binadamu, na wale wanaokudisi ndio wanakuwekea kinga wao, yaani wao ndio wanakulinda wewe maneno yao.
Mario amemlinda kwenye hili.
Uzuriki ufanyi nini?
Mario amemlinda kwenye hili.
Usinigombanishe na wadogo zangu, hao ni wasanii wa kawaida wakubwa. Hiyo ni mitihani ya kazi. Mimi mbona sionekani kwenye matamasha mengine, unaniona kwenye slogan zangu. Sasa mbona sizungumzi? Na mimi mtu muhimu kushinda hata wanaonekana. Hao wameanza juzi wengine, lakini si tuko kwenye game kindakindaki. Yaani mimi unajua mwanaharakati wa ukweli damu. Sio, unanielewa? Tofauti nao wengine unaona kwenye mitandao yao wameanza juzi. Sema kuna watu wanawapushi haraka haraka, lakini maisha yako hivyo. Riziki yako ikija itakuja tu na utaitwa. Hata aitwe nani, sio yuko na nani, wewe tulia. Zamu yako ikifika utaitwa. Kwa hiyo usione labda wasanii kuimba kule sio tuzo kachukua nani, wakawasema labda wasanii wetu wa Bongo wana kasoro. Hakuna mwenye kasoro. Ni gemu. Sawa, ni gemu.
Anamsifia Beni kutoka Kenya hivi.
Vitu vya kawaida, wabongo ndo mlivyo. Hata wewe hivyo hivyo nawe. Sio wabongo, hata wewe wabongo wote ndo nyie. Tabia zenu hazinyokaji. Yaani mtu ujue mpaka umpe riziki ndio anakukubali. Sasa maisha gani hayo?
Lakini Master J amezungumza lakini
Maisha ya upinde hayo tena. Usinitajia watu samahani sana. Tena peace the God the people the sad tena nasali Jesus. Jesus staki. Mimi akili yangu mbovu. Sichelewi kushikana na mtu mashati.
Amekosea nini bwana?
Hajanikosea mtu kitu, lakini siwezi kumtrendisha mtu ambaye sina mifumo naye, sina mipango naye. Ya nini sasa? Mimi naimba, mimi msanii. Mimi si msanii, mimi influencer nahamasisha watu.
Ni saa kuwaita wasanii wa Bwana Pupu?
Ndugu yangu, mimi hapa ni mhamasishaji, ni influencer. Kwa hiyo siwezi kuingilia kitu chochote cha mwanadamu. Sawa? Mimi mwenyewe najijua. Naweza nikasema kwa sababu mimi ni mwanaharakati, si sahihi. Lakini sijui labda alimaanisha nini. Kwa sababu aliyomwambia hivyo ni mstaarabu, hajawahi kugombana na mtu, hajawahi kumtusi mtu, maisha yake yote ni kujiimbia, kurudi nyumbani kwake. Ujue mdogo wangu Alikiba hajawahi hata kumuua mjusi hivi. Kuna watu wakorofi hata mjusi akimwona anamkanyaga.
Ndio.
Alikiba maisha yake hajawahi hata kumkanyaga mjusi. Kwa hiyo ni mstaarabu wa mwisho duniani. Kwa hiyo kwa mimi mkubwa, ujue mimi ni mkubwa, wale wote watoto.
Kweli.
Mimi nina 46. Sinaona hivi, sema maisha magumu ndio maana nakomaa. Mzalamu mimi, nakula vitu vingi vikavu. Na 46 ujue, usinione hivi. Hey. Na mimi mbaya kwa vichwa, nawaangaliaga washamba mnaonichokozaga.
46.
Labda eti kuna siku nimefanya hivi doto vingumi vyako haviniumizi. Wewe jichanganye. Mimi sijui kata wala ni unaliona ili bichwa. Unaliona ili komwe. Kama njia kona Buguruni sheli nitakupasua.
Ungekuwa Alikiba ungezichapa.
Mdogo wangu mstaarabu, huwezi kugombana na mtu, mdogo wangu mstaarabu.
Kasamee bure.
Kamkosea, afu yule brother ni mkubwa. Kwanza kwa heshima yake hatakiwi kuambia vile vijana. Wewe ndio unatakiwa uwasupport, uwape moyo. Labda itaka kutrend, anaona mzee anapotea.
Nikaomba msamaha lakini jana nimeona.
Lazima ombe msamaha, akamkosea yule mstaarabu. Unajua kuna mtu kwenye ulimwengu huu ukigombana naye watu hawaingilii. Wanajua kabisa wale watu wamekutana vichwa box wachokozi. Sawa? Yaani kama wewe kimfano ugombane na Gigy Money, watu hawakusaidii. Dada yangu oe.
Ungekuwa kivumbi. Nimeona pia mwezi huu bwana umekuja na mambo mengi. Harmonize naye kaomba msamaha, Harmonize nani Diamond.
Ngoja nikwambie, wewe ujue nyewe wana habari wakorofi afu mna maswali ya kijinga. Hatutaki watu kugombana, tunataka amani. Watu wakiwa na amani, wanamuziki wote wa Dar es Salaam hela inakuwepo, wanashirikiana na watu wanapenda washirikiane. Kwa hiyo wapambe wa yule wanakutana, wapambe wa huyu wanakutana, wapambe wa wanamuziki wanakutana, maisha yanakuwa yeye, tunabonga chairs wote tunafurahi. Kwa hiyo wanamuziki waliokosana zamani wakipatana, furaha kwenu nyinyi wana habari ndio mnapata habari nzuri. Kwa nini nyinyi mnapenda habari za ugomvi?
Mwijaku Mwijaku
Ngoja nikuonyeshe kwanza. Maana unapenda sana ugomvi. Kwa nini nyinyi mnapenda habari za ugomvi?
Mwijaku ndo kali nani?
Ngoja kwanza, nyinyi wana habari, kwa nini mnapenda habari za ugomvi?
Mwijaku ndo kali nani lini? Kasema watu eti kwamba upatane eti vibaya eti jambo la
Watu wapatane. Achana naye bwana, usimtajie mtu bichwa box, kichwa kimepata ajali mara tatu atakuwa yuko sawa.
anapenda ugomvi sana.
Sasa yeye mtu anafurahia watu wanaoana, ana akili huyo. Ana akili huyo.
Tupo jana kwenye iftari ya Hamisa.
Atajua yeye mialiko ya kawaida, kila watu wanaalikwa. Mbona mialiko iko mingi wewe? Kwani wewe umeona mwaliko wa huyo binti tu? Acheni maneno. Mialiko iko mingi. Hata mimi nina mwaliko, njoo kwangu. Unywe uji wa ulezi wa mtama.
Watende, unataka kujua nini?
Na urekodi pia.
Utajua yeye rekodi usirekodi, utajua mimi msalamu bwana.
Eh.
Mimi mbona na maajabu mengi na sirekodiki.
Mm.
Ukiona nimerekodi nimefurahi tu dunia labda imenimiss.
Mm.
Bwana brother, hatujaona maajabu.
Mm. Eh.
Tumekaa kimya, dunia iamke ndo hivi. Lakini mimi nina vitu vingi kushinda hata hao.
Mm.
Nikiamua kuposti mambo ya YouTube yani afuatilie bilionea.
Mm.
Alafu sasa nikwambie nimejisajili jamani.
Vitu gani unazingatia mwezi huu?
Nimejisajili jamani. Nyie mnaotumia jina la Doto Magari kwenye showroom zenu sio Magomeni wapi utanipa utajiri.
Mm. Mm.
Mimi ndo mwenye jina langu na kila kitu. Hata uende ufanyeje, utaenda jela na utakuwa maskini. Si unajua sijui kusoma.
Mm.
Mimi nitalia na mwanasheria tu. Mimi kila nikiulizwa na mheshimiwa mimi nalia tu.
Live.
Mimi sijui chochote, mimi nalia. Kwa nini huyu jina langu kalichukua?
Eh.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo jamani, muache hizo tabia.
Eh.
Na kwenye mitandao mnatapeli watu, mnaweka picha zetu kwenye profaili.
Eh. Mm.
Shughuli yenu ishaisha.
Mhm.
Serikali ina nguvu jamani.
Mm.
Mnatuona sisi tulikuwa watukutu, lakini sasa tumekubali kupokeleka, tukitumwa ndimu gengeni tunaenda.
Eh. Eh.
Hakuna watukutu tuliokuwepo kama sisi kwenye dunia hii ya Kinondoni.
Mm.
Lakini sasa hivi tukitumwa ndimu gengeni tunaenda. Ukiona maofisa wa serikali una hivi.
Mm.
Sasa nyie watu mnaoiba mitandao 300,000 200,000 sio bei gani?
Mm.
Yaani nyie jopo lenu lote watu washalichukua tayari.
Wanalo.
Tutaanza kwenye mzizi. Au wanawake zenu mnawatumia au sijui nani, kazi yenu ishaisha.
Mm.
Serikali ndio mtaijua.
Wakamata.
Sawa? Na nyie mnaotumia jina la Doto Magari mnaweka mapicha, shughuli yenu ishamalizika.
Mm.
Yaani 2025 tunakuja na vitu vipya, mifumo mingine. Kamata, tia jela, lete faini, uniongoze maisha yangu.
Wanasema
Utalia mpaka wazazi wako watamaliza sori kuja polisi mahakamani.
eh.
Sori ya kiatu itaisha. Nimemaliza wasomi.
Wanasema mwezi wa Ramadhani bana Doto sasa hivi anasamehe bana vitu kama hivi.
Ngoja nikwambie, vingi unaweza ukavisamehe, kuna vingine huwezi kusamehe. Mimi mwenyewe nilivyokuwa mnyoni nilikuwa sisamehe hivi.
Eh?
Wananikomesha mahakamani, nalipa mafaini. Kwa mimi siwalipize, wanatumia jina langu vibaya. Mimi ndo mwenye logo yangu Doto Magari. Wewe ulikuwa wapi kujiita Doto Magari? Wanaongea ongea ujinga sasa hivi. Sasa nina elimu na kufuatilieni.
Kama TikTok kule.
Wenye elimu wako nyuma. Nyie tumieni so, yani wenye elimu wako nyuma sasa.
Wale vijana kwa TikTok kule unawaambiaje?
Wasomi.
Maana ndo wanaongoza sana kutumia hiyo pia.
Wewe tulia, mimi siongei mengi.
Eh. Eh.
Wengine nitawapenda wananipeleka mjini.
Awala TikTok.
Wa TikTok wana shida. Kuna wale wanatumia majina yetu kwenye mabango ya biashara.
Eh. Mm.
TikTok ni kitu cha kawaida. Waache wale ndio wanatufanya sisi tunaonekana Ulaya kote.
Kweli.
Wale wanatumia majina yetu kwenye mabango ya biashara.
Eh.
Mtu unakuja tena anajiita Doto Magari. Wewe Doto Magari wewe.
Hapa naye anaanza kuuza magari pia.
Wewe ulikuwa mnyoli.
Mm.
Ushavuta sigara bwege mpaka ujiite Doto Magari. Sasa subiri.
Mm.
Unione OG mwenyewe.
Ndio.
Nitakulilia mpaka familia yako itaisha sori mahakamani.
Vitu gani unazingatia mwezi huu?
Vitu gani unazingatia mwezi huu sasa vya kwako
Vitu gani unaniuliza hivi vya kijinga nitakupiga.
ambavyo unaviacha hivi kutokana na mwezi huu, mwezi una misingi yake.
Vitu gani uviache? Mimi nilikuwa nina vitu vibaya. Mimi nina vitu vibaya mpaka niviache. Usiniulize maswali ya kijinga.
Eh.
Tutagombana sasa hivi.
Eh.
Waulize watu wa so make sense I need you. Mimi si form 1.
Mm.
Mimi nimemaliza chuo form 6 na masters.
Eh?
Unaniambia vitu gani viache? Kwani nilikuwa na vitu gani kabla mwezi hujaanza?
Eh?
Nilikuwa na vitu gani? Nilikuwa na vitu gani?
Eh?
Nilikuwa na vitu gani?
Acha kujinanili.
Bwana nyie.
Eh?
Tuambie transaction.
Eh, hii kanzu bei gani?
Wao ndio uliacha.
Eh.
Muulize Isa sio bei ya kanzu. Nakuja watu wa benki wananisumbua. Nakupigia niko kwenye interview. Sitaki mkataba wenu wa benki.
Eh.
Sihitaji benki gani wanafiki. Sitaki mkataba na watu wa benki wanafiki. Wapeni hao wapiga miruzi wenu ma DJ.
Wanasema kanzu imenyoka hii.
Oya mdogo wangu, unaona kitu kilivyokaa na mimi siongopei dini.
Eh? Eh.
Labda sasa nimepiga kanzu niko kwenye somo sijafunga.
Eh kweli.
Mimi sifungi.
Ah, hujafunga.
Sitaki kuwapotezea watu muda kuongopea dini.